Wa kuwanyanyasa wa Kenya, wa kuwaua wa Kenya, wa Mheshimiwa William Samoei Ruto lazima tuutamatishe. Tuko pamoja? Tutaungana pamoja. Na finally, sababu masaa ni machache, mkituona hapa kama tumetoka kama majirani kutoka Meru na ndugu yangu Peter Munya, tukiwa hapa siku ya leo, tunataka kuwaambia Wameru wote wako kwa grupu hii, tuko kwa hii gari kuiunda, kuifanya lolote inatokatakana, ile tuhakikishe ya kwamba tumesonga pamoja. Sawa? I want to say I'm very happy that we are here today. Na Munya niwaambie ni kiongozi ambaye tukishikana na yeye Meru itatetemeka. Leo kuna wale hawatalala. Mtatuunga mkono? Tusaidiane tuende namna hiyo. Kwa hivyo nilikuwa na Mbarindi Bwana Steve with my brother here, wale wengine mjipange, sisi tupange timu yetu, basi tusonge mbele, tuungane na Wakenya tuikomboe nchi.
Thank you.
Ama namna gani?
Ndio.
Ama namna gani? Kwa hivyo chama yetu ya DCP tutakaa, tuna chama ingine ya Wiper, PLP, but the commitment that I want to make is that we will make sure that this team gives this country one single presidential candidate to run against Kasongo. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Thank you very much.
Thank you.
Mungu awabariki.
Harambee one time, eh? Kuna rafiki moja ametoka mbali sana. Before I call Peter Katirao, I like that name Katirao. Before I call Peter, my friend Dr. Anson, ametoka mbali Marekani. I want you to come and say he's also a member of the clergy. He has a big following wherever he does. And he's accompanied by another friend of his ambaye atakaa tu huko. Kunde ni kwa zungu mavulana nenyu. Just say jambo, just greet this friend, Dr. Anson, a good friend for a long time. 1 minute.
Habari. Habari yako.
One time. They're asking you to say one time.
One time. Hey.
Okay.
I'm the president of World Ministries International.
Yeah.
I travel the nations. I meet with the governments. I meet with the church leaders. Four sins bring judgment on a nation: idolatry, immorality, killing the innocent, and dividing the land of Israel. The Excellency Stephen Kalonzo Musyoka is one of my dearest friends. I've known him since 2007, 2008, during the fighting because of corruption, because of racism. I flew in. Kofi Annan, Condoleezza Rice, I flew in. I met every day with His Excellency in his office or at his home. I know him to be a righteous man, an honest man, a man of integrity, a true Christian. Corruption is destroying the nations. I meet again with the presidents. I'll be with 12 different nations, 12 different presidents this year, calling for national repentance. We have got to have a national repentance in Kenya.
Thank you. I think that just...
And His Excellency will lead it.
Hey.
Let me pray for him.
Thank you. Well done. Let me pray for you. So, very quickly, very briefly. Yeah.
Father God, cover him under your blood. Let your angels be around him. Give him victory, give him peace. Keep him safe from danger, accident, harm, or disease.
Give him wisdom, dear God, to bring peace and prosperity and to terminate all corruption. Protect him against his enemies. Let them fall in their own pit. But let him rise up and lead this nation under the kingdom of Jesus Christ for the glory of God and a revival throughout Africa. In Jesus' name, amen.
Amen. Hata yeye amesema one term. Si namna hiyo? My brother Peter Katirao Mwenya, kuja usalimie. Even if you want to greet them in Kimeru, actually just talk to them in Kimeru, you may be surprised.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, antu ba Ikamba, mwiyaseo, mwiyaseo ringi, asante sana. Mimi naitwa Peter Munya, kama vile mmeelezwa, na mimi ndio kiongozi wa kitaifa wa chama cha PNU, Party of National Unity.
Ni ile ilikuwa ya Kibaki mwisho mwisho, eh?
Mnakumbuka hicho chama Kibaki alianza, mimi nikakabidhiwa hicho chama alipoondoka uongozini, na hicho chama ndicho naongoza, na sisi tulikutana kama chama na tukakata kauli moja ya kwamba tunaungana na viongozi hawa wengine kwa muungano wa opposition kuhakikisha ya kwamba ni one term. Semeni one term. One term. Kenya tumeingia kwa shimo kubwa na hakuna njia ingine ya kujitoa kwa hiyo shimo ambayo tulijiingiza sisi wenyewe, lakini ni sisi wenyewe pia tutajitoa huko, si ndio? Tumesoma ile masomo ambayo inahitajika. Ujinga itakuwa kusoma somo halafu narudia hiyo makosa tena, ama namna gani? Kwa hivyo sisi tuko pamoja. Mheshimiwa Kalonzo ni wa nyumbani. Hapo mmesikia Gatithine, hao ni watu wangu, ndio walikuwa wananipigia kura. Hao watu Gatithine. Antu ba Gatithine bwe babeya mueni renge. Basi hapo ni nyumbani Tigania East. Kule nilikuwa mbunge. Mnajua baba ya Mheshimiwa Kalonzo alikuwa na nyumba ingine hapo hapo hapo. Nilikuwa naenda kumuona hapo Gatithini. Na mama yake si yuko? Mama yetu ndio huyu hapa. Kwa hivyo tukiwa pande hizi tuko nyumbani. Tuko na ndugu yetu hapa. Kiongozi ambaye anaheshimiwa kabisa, ambaye ana msimamo mzuri, ambaye anaweza kutupe.